Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ya, bana, kama ilivyokuwa kawaida ni usiku wa Nandy Festival, usiku wa Nandy Festival 2022, 2022 kwa maana hiyo, na leo ni mwanzo mzima wa tamasha lile la Nandy Festival. Niseme tu hii ni Majanta Online TV, kama ndo kwanza unaifuatilia basi usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Usiku wa Nandy Festival mimi nimetia timu katika eneo hili na issue nzima ni kuweza kuzungumza na wadau na mashabiki, lakini kwa sasa hivi nipo na mwanadada ambaye anafanya vizuri kabisa kwenye industry ya music, ambaye anawakilisha vizuri kabisa kwa mkoa wa Ruvuma, ambapo issue kubwa ni kupiga naye story pia kuhusiana na game nzima ya muziki, lakini pia kuhusiana na siku yenyewe ya Nandy Festival. Huyu anaitwa Eva. Bana, nipige naye story nyingi sana, kisha una share, una like, una comment pamoja na vitu vingine vingi sana kwenye Majanta Online TV. Bana Eva, mambo vipi?
Poa, mambo.
Ya, mimi niko sawa kabisa. Bana, siku imeendaje mpaka sasa hivi? Pengine tokea uje mazingira haya na hali ya hewa ilivyo.
Mambo yako vizuri, hali ya hewa iko poa, yameenda fresh.
Ya, okay, sawa. Ni moja pia kati ya wanamuziki ambao wamepata nafasi ya kuweza kuperform au kuweza kuweka historia siku ya leo ya Nandy Festival 2022. Pengine kwa upande wako ni historia kubwa kiasi gani umeweza kuiandika mbele ya umati wa watu namna hii kwenye industry ya music?
Kwa binafsi yangu niseme kwamba ni historia kubwa kwa sababu nimefanya show ya msanii mkubwa. Kwa hiyo historia kubwa kwangu, nimependa pia na imani kwamba nitapata show zaidi ya hiyo.
Ya, mikakati yako iko vipi kwa mwaka 2022? Mipango iko vipi kwenye game yako na kukata kiu ya mashabiki ambao wanatamani pia kuweza kuona unafika mbali kwenye game ya muziki?
Mipango ya mwaka huu, ngoma kali, video kali. Ya, hivyo tu mwendo wa kazi.
Ya, kuna baadhi ya wasanii ambao wanazungumza kwamba wasanii ambao mnakuja kwenye game pengine kumekuwa na changamoto ambazo mnapitia kama nyinyi watoto wa kike. Kwa upande wako hii issue ikoje?
Unajua hakuna kitu kisichokuwa na changamoto, si ndivyo? Binafsi yangu mimi changamoto za kawaida, kwa najua jinsi gani ya kuziepuka basi.
Ya, sasa hivi kuna issue ambayo inaendelea kwenye social networks ambayo ikimuhusu mwanadada African Princess Nandy na Zuchu kwamba kutokana na issue yao ambayo walikuwa wameweza kuifanya issue yake dili lake lile la kinywaji kile mvinyo, kwamba ilitakiwa aipate Zuchu na baadaye Nandy akatumia clip kwa ajili ya kuweza kuongea na Mwijaku kwa ajili ya kuweza kumchafua Zuchu. Sasa baadhi ya washikaji wamekuwa wakizungumza kwamba bwana, ile pengine ilikuwa ni kutafuta kiki tu, pengine kiki kwenye game ya muziki ina muhimu wote.
Binafsi yangu mimi siwezi kuongelea issue ya Nandy kwa sababu yupo pia, unaweza ukaonana naye. Ya, kwa
Sawa, kwa upande wako kiki kwenye game ya muziki ina umuhimu wote?
Binafsi yangu mimi siwezi kuiongelea sana bali ya kiki, ila kwangu mimi naona haina muhimu sana kwa sababu naishi maisha ya kawaida. Sio nitengeneze kiki kwamba ili ndio nifikie sehemu, hapana.
Ya, sasa hivi pia kumekuja na issue nzima ya kuwa wasanii kuwa na machawa. Ya, wasanii kuwa na machawa. Kwa upande wako, na tukija kuangalia kwa mkoa wa Ruvuma pia wapo wasanii wa aina hiyo, wenye watu wa aina hiyo ambapo wenyewe wanasema kwamba wanapush game ya muziki. Upande wako pengine umefikiria hicho kitu pia?
Kuhusu upande wa machawa, mimi na imani kwamba ukifanya kazi nzuri watu wakaelewa, basi wataelewa. Maana kama ufanye mziki mzuri ati kisa unataka machawa, sawa, unaweza ukapata machawa lakini pia watu wasielewe hivyo. Kwa hiyo chawa siwaamini sana. Mimi nafanya kazi watu waelewe basi, kwa sababu unavyoona kama kuna changamoto watu hawaelewi, itabidi niongeze juhudi ili watu waelewe.
Na pengine kwa wakati ambao tokea uanze kuingia kwenye tasnia na namna ambavyo unafanya kazi yako ya muziki, mapokezi ya mashabiki iko vipi?
Nini ya mashabiki?
Tokea uanze kufanya game yako ya muziki, jinsi ambavyo mashabiki zako wanapokea ngoma zako, mapokezi yao yako vipi?
Mapokezi mimi naona yako vizuri tu. Yako vizuri na naendelea kufanya kazi na imani wataelewa zaidi.
Unawaambiaje sasa mwaka huu 2022?
Mwaka huu 2022 naambia kwamba nawapenda sana na kazi zinakuja, kazi juu ya kazi, video kali.
Ya, wakati tunaenda kumaliza, pengine mara baada ya kuweza kuperform katika tamasha hilo, tutegemee kukuona tena ukiperform katika matamasha mengine, hata pengine kuwa na tour yako wewe mwenyewe binafsi, na mwisho wa siku tuje pia kuona wasanii ambao mmetokea kwetu Songea au Ruvuma kiujumla, mnawakilisha pia mkoa kwa kuwa na tamasha lako binafsi kama ambavyo ilivyokuwa Nandy Festival.
Yaani hivyo, mazuri yanakuja, makubwa zaidi yanakuja. Kwa hiyo wasubiri vitu kama hivi, tunajifunza pia na sisi tutaweka vitu kama hivi na watu watakuja hivyo yani.
Ya, mimi nikupe nafasi ya kuweza kutuambia pia labda pengine watu wanataka kumfahamu Eva kwenye social networks pamoja na maeneo mengine mengi, namna gani ambavyo pia tuweza tukakupata na tukaweza kumfahamu yule Eva na tukaweza kukuona vizuri kabisa.
Ya, mimi kwenye mitandao ya kijamii natumia Eva Kibumo, napatikana. Ya, alafu pia ili kupata mziki wangu waingie Mdundo na account kule Eva Forever, unapata ngoma zangu zote.
Ya, mimi nikushukuru sana.
Ya, wasisahau tu kusubscribe, wasisahau kushare kazi zangu kutoka Mdundo.
Okay, asante sana.
Asante.
Ya, ni moja kati ya wanamuziki ambao wanafanya vizuri kabisa. Anaitwa Eva. Mimi nimemalizana naye hivyo kwenye exclusive interview, na hii ni Majanta Online TV. Nyuma ya kamera ni director Felu ambaye anafanya kila kitu kiweze kwenda sawa kabisa. Bwana, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment, na huu ni usiku wa Nandy Festival 2022. Bado tunakuja pia na kuletea updates zote ambazo zinaendelea kwenye Nandy Festival 2022.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.